Hawezi kuwa mchungaji pale kwenye ufufuo alafu kuna mtu anampinga eti ni muumini akaenda pale kila siku. Ataweka mabaunsa, hataingia tena, atabeba mzobe mzobe, hamtamuona. Kwa nini? Kwa sababu amempinga. Sasa ushauri wangu kwa kaka yangu mchungaji Gwajima mimi ni kwamba kwa kuwa yeye ni mchungaji na tunaheshimu viongozi wa dini, alafu ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, afanye jambo moja tu ili tusirushiane maneno, tusiingize siasa kwenye dini. It's very simple. Yeye anasema mimi msimamo wangu ninapingana na Mheshimiwa Rais, sitaki chanjo kwa sababu siamini. Kwa hiyo kwa sababu hiyo yeye anajiuzuru ubunge wa Chama cha Mapinduzi, alafu anabaki na waumini wake, hakuna mtu atamuuliza. Lakini kama utakuwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi alafu wewe unapingana na maoni na mtazamo wa chama chako na mwenyekiti wako, ukiwa bungeni huu msimamo hautautoa. Ukienda kwenye baraza la madiwani wa Chama cha Mapinduzi huu msimamo hautatoa. Ukienda kwenye kikao cha RCC cha mashauri cha mkoa hautatoa huu msimamo, kwa sababu wale viongozi ni makada wenzako na viongozi wako pale. Lakini ukienda kwenye halmashauri ya CCM hautatoa msimamo huo. Lakini unanyamaza, ukifika kanisani sema sasa naongea na waumini wangu. Hii kidogo naweza kachanganya. Ndio nasema mimi kama naibu waziri na kada wa Chama cha Mapinduzi, ukisha kuwa kwenye chama, ndio maana kuna watu pale Chadema wamefukuzwa wanachama kwa sababu kuna misimamo ambayo tumetofautiana. Sasa kama tumetofautiana, chama ni kikundi cha watu chenye imani fulani na mitazamo fulani, tumetengeneza ilani na hoja na sera, tumeenda kwa wananchi kwa sera hizo hizo na msimamo huo huo, wametunga mkono. Aliyechaguliwa ndio rais, sasa ndio kiongozi wetu mkuu. Alafu hapo katikati ya safari unasema vinginevyo, hawezi kukuelewa. Kwa hiyo na sisi watumishi, ushauri wangu kama wewe unaona kwa kama imesha mbele hiari, usitoe kauli ambazo watu wataanza kujadili hivi hivi, mbona huyu alikuwa mwenezi wa chama taifa? Mbona huyu anasema yeye hachanji? Kwani kuna shida gani? Maana yake mbona hao wa CCM wanatofautiana na vitu vingine. Sasa sisi watumishi wa serikali, sisi ni kwamba Mheshimiwa Rais ametoa utaratibu na yeye mwenyewe amechanja, waziri mkuu amechanja, spika amechanja na mawaziri tunachanja. Mimi naenda kuchanja tarehe 15. Nimesema ngacha. Kwa hiyo mimi jimbo langu ni kule Sirari, mpakani mwa Kenya. Kwa hiyo nitachanjia tarehe 15 jimboni pale Sirari kwa watu wangu.